Hujambo mwanafunzi, jina langu ni Mwalimu Nyawira. Leo tunaenda kusoma kuhusu punctuation marks or in Kiswahili alama za uakifishaji. Number 1, mabano au parandesi, brackets. Mabano au parandesi, brackets. Kikomo, kikomo, nukta, nukta, kitone, kitone, kituo kikuu, kituo kikuu. In English, full stop or period, full stop or period. Kituo, kituo, koma, koma, kipumuo, kipumuo. In English, comma. In English, comma. Please check keenly on the spelling of comma in Swahili and comma in English. Kimako, kimako, mshangao, mshangao, kihisishi, kihisishi. In English, exclamation mark or exclamation point, exclamation mark or exclamation point. Nukuu, nukuu, kinukulu, kinukulu, dondoo, dondoo, quotation marks, quotation marks. Nukta mkato, nukta mkato, nusu koloni, nusu koloni. In English, semicolon, semicolon. Koloni, koloni, nukta mbili, nukta mbili. In English, colon. In English, colon. Also, full colon, full colon. Kistari kifupi, kistari kifupi, dash or hyphen, dash or hyphen. Dukuduku, dukuduku, ellipsis, ellipsis. Kiulizi, kiulizi, question mark, question mark. King'ong'o, king'ong'o, ritifaa, ritifaa. In English, apostrophe. In English, apostrophe. Herufi kubwa, herufi kubwa, capital letters, capital letters. Braces, braces, mabano, mabano. Parenthesis, parenthesis, mabano, mabano. Mkwaju au mkato, mkwaju au mkato. A stroke, a stroke, or a slash, or a slash. Thank you for learning with us today. Stay tuned as we shall be discussing the uses of each of the punctuation marks. Until next time, bye bye.